Umetulinda, umetutetea njiani, umetuongoza, umetuepusha kwa mengi. Wacha turegeshe shukurani kwako Baba, maana unastahili sifa na utukufu zote ukaweze kupokea wewe Yesu mwana Mungu. Hatustahili, hatufai lolote, ila Baba tu tunalishukuru jina lako na kulitukuza, maana wewe ni wa pekee. Asante Yesu. Asante sana Bwana. Asante, asante sana Bwana. Oh Baba, asante sana Bwana. Asante, asante sana Bwana. Moyo wangu nakushukuru Yesu mwana Mungu kwa pumzi za uhai. Nikupe nini Baba? Nikuregeshie nini Yesu mwana Mungu? Wacha nikutukuze, wacha niregeshe sifa kwako, wacha utukufu ukaweza kukurudia wewe Yesu mwana Mungu, ili ukaweze kupata nafasi neno lako katika moyoni mwangu. Asante Yesu. Asante sana Bwana.
Asante sana Bwana, asante sana.
Nasema asante sana Bwana.
Asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Imba, asante sana Bwana.
Asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
We Baba, kwa wema wako Bwana.
Kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako,
Wema wako tu basi. Tupate wapi wema kama huu? Ewe Baba, kwa wema wako Bwana.
kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako,
Ee Baba, kwa wema wako Bwana.
kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Maana yeye ni mwema. Asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Ukijisikia kutembea, tembea, tembea, tembea ukisema asante kwa Bwana. Umepewa nguvu, umepewa uhai. Tukuze Mungu wa mama mwanzilishi mpendwa. Imba asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Sema asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Mako, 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 vigelegele. Cheza, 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 cheza. Tuende wapi wapendwa? Uzima, amani tunapata bure kwa Mungu wa mama mwanzilishi. Vigelegele kwa Mungu wa mama mwanzilishi mpendwa. Hey. Imba haleluya. Mikono juu, sema haleluya. Sema haleluya. Imba haleluya.
Wokovu wangu,
Wokovu wangu, wokovu wangu kwa Bwana Yesu.
Nasema wokovu wangu,
Wokovu wangu, wokovu wangu kwa Bwana Yesu.
Jamani, imani yangu,
Imani yangu, imani yangu kwa Bwana Yesu.
Nasema imani yangu,
Imani yangu, imani yangu kwa Bwana Yesu.
Nasema baraka zangu,
Baraka zangu, baraka zangu kwa Bwana Yesu.
Nasema baraka zangu,
Baraka zangu, baraka zangu kwa Bwana Yesu.
Utuimbe Mungu yu mwema,
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Cheza ya Mungu wa mama mwanzilishi mpendwa. Cheza, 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 cheza. Nisaidie na makofi, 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 makofi. Tuimbe haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Mikono juu jamani. Unaimba haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Tuimbe haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Unaimba haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Unaimba haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Furahi haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Furahi haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Ashukuru haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Ashukuru haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Unasema haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Mimi nasema haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Jamani mimi haleluya nasema.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Tuimbe haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Vigelegele kwa Yesu. Yesu ni mzuri mpendwa, wacha tumtukuze. Kwa kuwa ametuweka huru, tuko huru kweli. Unasema haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Mimi nasema
Sikia linatupoza hamu, linaondoa. Tupigie Mungu wa mwanzilishi makofi. O jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu hutuondolea. O jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu hutuondolea. Haleluya, hutuondolea, hutuondolea. Haleluya, hutuondolea. Haleluya, hutuondolea, hutuondolea. Haleluya, hutuondolea. Haleluya, hutuondolea. O roho iliyoumia kwa o chakula chani pia. O roho iliyoumia kwa o chakula chani pia. O roho iliyoumia kwa haleluya, chakula chani pia. Haleluya, raha tukichoka. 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 O jina ile ni msingi ngao, o kwa ili napata wingi. O jina ile ni msingi ngao, o kwa ili napata wingi. O jina ile ni msingi ngao, o kwa ili napata wingi kwangu. Haleluya kwangu, haleluya kwangu, haleluya kwangu ni akiba. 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 O moyo wangu hauwezi kukusifu, o ila sifa zangu hizi. O moyo wangu hauwezi, o ila sifa zangu hizi. O moyo wangu hauwezi kukusifu, o ila sifa zangu hizi. O moyo wangu hauwezi kukusifu, o Mwanzilishi awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
this is a Thursday, a day for prayers.
Missionary alitunza siku hii
Missionary took charge of this particular day,
kama alivyosema mtumishi wa Mungu jana.
as the man of God said yesterday.
Maombi yalikuwa saa 9:30 watu wanaingia kanisani.
People used to come to church at 3:30.
Mwimbishaji anaanza,
Song leader commences and lead the singing.
anaimbisha, kisha saa 11:30 ibada inakuwa imeisha.
Then at around 5:30, that way they end the service.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu wahubiri saa 12 wanaingia tena kwa baraza
Then preachers at around 6, they get their seminar,
kufundisha maneno yao
being taught their own issues,
wanayoenda nayo huko kanisani.
whatever they go with to various churches.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Missionary alipewa kazi nzuri sana.
Missionary was given a very good work indeed.
Maneno ambayo wewe usingeweza kuyaona
Something that you could not be able to see.
utayasikia wapi?
Where will you hear all this?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utayasikia wapi?
Where will you hear this?
Yeye alipewa maneno ya pekee.
He was given very special words.
Kila akifungua kinywa chake unajua hilo neno linatoka kwa Mungu moja kwa moja.
Whenever he opens his mouth, you truly know that word comes from God himself straight away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipokuja kuhubirini,
When I came to ministering,
maana baraza ilikuwa pale kwa dining pale.
because we had our conference hall down here.
Na siku ile ile nilikuja Jumatano,
So that Wednesday,
nikaingia kanisani.
I came to church.
Alhamisi nikaingia kanisani.
Then Thursday, I came to church again.
Nilipotoka nikafungua tai,
When I left, I removed my tie
maana si mgeni nimeingia.
because I'm a newcomer in this place.
Akanifuata mbio pale, mlango wa hii nyumba ilikuwa hapa.
He followed me very fast down here.
Wewe umefungua tai?
Why are you removing your tie now?
Funga haraka uingie kwa baraza.
Tie it very well and get to the seminar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi hata sikuwa na mawazo hayo.
I never had that thought with me.
Haya, nikaenda nikaitatiza tena, maana sijui kufunga.
Now I went and folded again because I didn't know how to fold it.
Nikafunga.
I tied it again.
Tumemaliza kunywa chai, nikaenda nikaingia hapo.
After taking tea, I went and got to the seminar.
Sasa kulikuwa na viti vya wahubiri wa part time
Now we had seat for the preachers who was very close to the door.
vimekuja mpaka mlangoni hapo. Nikaketi hiki cha mwisho kabisa,
I sat on the very last chair,
hata nikana kwamba niko hapa nje tena.
as if I'm already outside.
Na mzee akaja polepole,
Then missionary came very slowly in front.
yuko mbele, Mnyambo anafuata, na mzee Mwero yuko hapo nyuma yake.
Pastor Mnyambo was following, and Pastor Mwero was behind them.
Akaja akasimama hapo ndipo.
He came and stood where I was.
Akaniuliza, unafanya nini hapa?
He asked me, what are you doing here?
Nikasema, Hapa unafanya nini?
I said, right. What are you doing? I was shocked.
Vile viti vyote ni vya nani kule?
All those chairs belonging to who in front there?
Basi Mwakweja ndiye alikuja mbio, akaja akanichukua, akanipeleka mpaka laini ya tatu kutoka hapo nilipowekwa kufika pale mwisho.
So it's Mwakweja who came very fast. He came and took me to the third row, to the end.
Akaniingiza hapo, kulikuwa na viti viwili hapo.
Then there were two chairs there.
Nikaketi kimoja.
I sat on one of them.
Sasa roho yangu ikaanza wasiwasi kidogo, maana sijui kama mnaulizwa maswali hapa,
Now my heart was worried a little bit because I don't know whether queries are involved there.
sijui hayo maswali nitayaweza.
I don't know whether I'll be able to answer the questions.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mzee alipokaa alifundisha Injili, lakini ya utu uzima.
But when missionary sat down, he taught the gospel, but of adulthood.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno ambayo hata si rahisi uyasikia akiyaongea hapa.
What that? It's not easy. It was not easy for you to hear him talking up here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anafundisha kila neno ambalo linaweza kumfanya mtu akasumbuka.
He taught every word that can make one suffer.
Kule unakoenda utakaa vipi?
Wherever you're going, how will you stay?
Utashindaje ubaya?
How will you conquer evil?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nikasikiliza mpaka mwisho.
So I listened to the end.
Nami nikasikia limesomwa.
My name was read to me.
Nikaenda Singwaya.
So I went to Shingwaya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio kanisa yangu ya kwanza nilianza kuhubiri.
That is the very first church I started preaching in.
Kaja Mikiriani, nikaja Gandini,
I came to Mikiriani Gandini too.
tena nikarudi Singwaya mara mbili.
Then I went twice to Shingwaya.
Na sijarudi tena hata leo.
I've never gone to that place even today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa maneno ya hapa huwezi kuyafananisha na mahali pengine.
So what's from this place, you can't compare them with what's from other areas.
Huwezi kuyafananisha na mahali pengine.
You can't totally. Comparing them with other places.
Haya ni maneno ya uzima,
These are what's bringing life unto you,
maneno ya amani,
what's bringing you peace,
maneno ya kuleta furaha.
and what's to bring you joy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili upate msamaha wa dhambi.
So that you get the forgiveness of sin.
Kumbe umefanya maneno mengi bila wewe kujua unakosea.
So you've done a lot before. You didn't know you are wrong.
Bila kujua wewe unakosea.
Without knowing, you are going astray.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakuja kuyasikia yote yanaongelewa hapa.
You'll come and hear all of them mentioned here.
Ukisikiza mhubiri basi unashindwa.
When you listen to the preacher, now you can't understand.
Maneno haya ameyatoa wapi huyu?
Now, where did they get all this story from?
Na mbona ananena maneno kana kwamba ananijua
And why is he speaking as if he knows me clearly?
vile nilivyoishi siku za ujana, nilikaaje na wazazi wangu, niliwawazia nini, niliwatenda nini.
How I lived in my youthful time, how I stayed with my parents, what I thought towards them, what I did unto them against them.
Kila kitu kinabomolewa pale mahali.
Everything is being crushed down.
Mimi nikasema sasa si heri hawa wanenao ukajua yale uliyoyafanya,
I said, now it's better this one's here. Who speak, then you know what you did prior.
kuliko kule unasifiwa tu, wewe ni mtoto mzuri, wewe umeheshimu wazazi, unangoja Yesu kwenda mbinguni.
Instead of being praised outside there, you're a very good child. You honor your parents. You are waiting for Jesus and go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikasema ni heri hawa wanenao ukajua makosa yako, ukajua dhambi zako, ukajua utafanya nini.
I said these people are more better. Who speak, then you realize your mistakes and know your sins and know what to do after.
Heri hawa, maana unajua na ujue vile vya kufanya pia.
These people are more better. Because you should know the way forward too.
Mimi nikakiri Mungu yuko hapa.
I confessed, God must be here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikakiri Mungu yuko hapa,
I confessed God truly is found here.
maana kule nimekaa makanisa matatu
Because in other places I went to 3 churches.
ndio nikafika Miracle hii.
Then I came to Miracle.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikafika Miracle hii.
Then I came to this church, Miracle.
Sasa kule mimi sikuelewa kitu.
Now, wherever I was, I never understood anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikuelewa kitu.
I never understood anything.
Lakini nilipokuja hapa ndio nikaona mwangaza sasa.
But when I came to this place, I saw some light coming to me.
Maneno yaliyo waziwazi, maneno yananenwa kwa uhakika.
Something very vivid. Everything spoken certainly.
Hata wewe mwenyewe unajua hapa nitapata kitu hapa.
You know yourself, this place, I'll get something new.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya maombi.
So it's a day of prayers.
Mtumishi wa Mungu yuko tayari.
The servant of God is ready.
Yeye amekwisha kupewa neno
He has been given a word already to benefit us.
la kutufaa. Tumsikilize.
We listen to him.
Hata akisema twendeni magotini, sote tuende kwa neno hilo hilo alilotuambia.
When he says, let's go down kneel, we all go and pray upon the same that he has guided us in.
Na kama una neno lako au una shida yako, iweke hapo ndani.
If you have your own problem, maybe, you can include down on knees.
Bwana Mungu anaona umeacha kazi zako, umeacha kila kitu, umekuja kwa ajili ya shida za watu wengine, umekuja kwa ajili ya matatizo ya watu wengine, na wewe nao una matatizo.
Because God is seeing. You've forsaken your cares, you've forsaken everything. Then you've come for the sake of other people's problems. You've come because of other people's issues. You also have issues.
Mungu anakujua.
God knows you well.
Liweke na hilo lako hapo ndani.
Include your stuff in the prayers too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Liweke hapo hapo ndani.
Include your matter in the prayers too.
Haleluya.
Hallelujah.
Liweke hapo hapo ndani.
Include right there in the prayers.
Mungu naye kwa kuona ile bidii yako, umepiga magoti kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya shida za watu wengine, na thawabu yako anakuondolea hii yako.
God also, seeing your diligence, you've knelt down for the sake of your brethren, for the sake of other people's problems, and your reward, he'll take away your issue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye naye anakuondolea hiyo shida yako, maana unawatakia wengine mema.
He'll also take away your matter because you wish other people good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tutulie, tumsikilize mtumishi wa Mungu kwa yale aliyopewa na Mungu.
So let's be calm and listen to the servant of God in all God has given him.
Sisi hatujui anaenda kusema nini.
We don't know what he'll minister.
Sijui kama nyinyi mnajua ambayo anaenda kuongea saa hii.
I don't know whether you know that he is going to minister right now.
Mimi sijui, mpaka atakapozungumza ndipo nitajua kumbe Mungu amemwamuru kunena haya.
Personally, I don't know. It's until he speaks out. Then I'll know God has commanded him to speak this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unadondoa yale anayonena, yale anayonena, unasikiza, unapata yaliyo yako.
So you break down whatever is speaking, whatever is ministering, you listen. Then you get what belongs to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, uchukue kilicho chako, uchukue kilicho chako, uende nacho hicho, na Mungu atakusaidia.
Now you take what belongs to you. Go with it, what belongs to you, and go with the same. And God will help you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atakusaidia, atakutia nguvu, na yale unayoyahitaji Mungu wa mwanzilishi atakupa.
He will help you and strengthen you. And all you need, God or the founder shall grant unto you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi Atakayokujalia nayo kunena, tuambie, tuko hapa kusikiliza.
So welcome the servant of God. You minister to us and tell us all that God or the founder will enable you to speak. Tell us. We are here to listen unto you.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome so much. Welcome so much.
Asante sana, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Namshukuru Mungu wetu kutupa jioni njema ya leo
We thank our God granting us this particular evening.
baada ya kutulinda tangu jana.
After securing it from yesterday, giving us a peaceful night,
Ametupa usiku mwema, ametupa mchana mwema,
giving us a good afternoon,
ametufikisha kuyaona masaa ya jioni ya leo.
He has made us see the hours of this evening.
Tulipoenda kulala, kila mmoja alikuwa na imani kesho tutaifikia.
When I went to sleep, everybody believed that he'll attain the following day.
Kila mmoja alikuwa na imani,
Everybody believed.
ndio maana hata ulijua kesho Mungu akipenda nitaenda huku na huku.
That's why you knew very well, God willing, tomorrow I'll go to this area and this other places.
Mungu amekuwezesha, amewezesha kufanya tuliyowaza jana kwamba leo tutayafanya
God has enabled you to do whatever you thought of doing today
mpaka tumefika jioni ya leo.
till we've come to this evening, this day.
Amen.
Amen.
Ametimiza haja zetu
He has fulfilled our requests, saying this evening.
za kuiona jioni ya leo. Amen.
Amen.
Ametimiza kutaka kwetu na ametimiza mapenzi yake.
He has fulfilled our desires. He has fulfilled His will because He says
Maana yeye anasema anamuwazia mwanadamu mema.
He has good thoughts to a human being.
Anamuwazia mwanadamu mema awe na tumaini.
He is thinking good upon a human being to have an expected end.
Hata ujapokuwa na mateso na huzuni, hiyo si la Mungu.
Though you have sorrows around you, that is not the will of God.
Maana anasema katika Biblia, katika neno lake, mimi sipendezwi na mwanadamu kuteseka.
Because He says in the Bible, in His word, I'm not pleased when a human being is suffering.
Amen.
Amen.
Sipendezwi na mwanadamu kuteseka.
I'm not pleased a human being suffering.
Wengine wanapokuwa na mateso
Some, whenever they encounter problems,
wanasema ni mapenzi ya Mungu.
they say it's God's will.
Yeye anasema pendezi mwanadamu kuteseka.
He says he's not pleased you suffering.
Ujapokuwa na maisha magumu, unateseka huku na huku, anasema yeye hapendezi.
Though you have challenges and hardships in life, he says he's not pleased.
Haleluya, hapendezi.
Hallelujah. He is not pleased.
Lakini anasema tena, nijapo huzunisha tena mimi nina rehemu.
But he says again, though I'll grieve, again I'll grant you mercy.
Oh, kumbe Mungu tena huhuzunisha mtu
So God can make you sorrowful
tena akamrehemu.
and after have you mercy.
Kwa hivyo kuna mateso mengine huja,
So some challenges normally come.
Mungu mwenyewe ameyaruhusu yaje.
God himself has allowed them to come unto you.
Tena najua nitayaondoa kwa yule,
Again, he knows the time he'll take them away.
nitampa furaha na amani.
He'll give you joy and peace.
So si kila jambo limekuja ni kwa sababu umekosa.
So, not every matter comes to you because you are wrong somewhere.
Mungu anaweza kuamuru,
God can allow this and command it.
anataka akufundishe, anataka ajivunie jinsi unavyomwamini yeye.
He wants to teach you something. He wants to be proud of himself, how you believe in him.
Anajua huyu nikumletea mateso yale tena hayatamwangusha, ataniamini mimi.
He knows when he brings these challenges unto you, again, they won't drop you down. He'll believe in me.
Ndio weza kuona kitu kimekuja kwako kimesimama ni kama hata hakitaondoka.
That's why you can see something coming and stuck in you as if it will never go away.
Anajivunia mtu wangu aniaminie,
God is proud this man believes in me.
anajua tena mimi nitamuokoa tu.
He knows very well, again, I'll still serve him.
Ndio hivyo alivyomwambia Job, Ayubu
That's why he told Job,
alimwambia shetani hivyo hivyo, Ayubu yule ni mtu wangu yule,
he told the devil the same. Job is my man here.
ananipenda mimi.
He loves me.
So lazima muelewe hivyo.
So you must understand very clearly.
Kuna mateso mengine yanakuja,
Some afflictions come
huzuni zingine zinakuja, ni Mungu anakupima
and some sorrows come. God is just weighing you.
imani yako kwa Mungu, pendo lako kwa Mungu,
Your faith and your love to him, God.
umbali gani unampenda yeye.
How far and how close do you love him?
Naye anataka kujivunia, amwambie shetani angalia.
And he wants to be proud of and tell the devil, you see?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio lazima Mkristo ujue yote hayo.
That's why, as a Christian, you must understand all this.
Kuumwa kuko na kupona kuko,
Pains are there and healing is there too.
kupungukiwa kuko na kujazwa kuko,
Deficiency is there and satisfaction is there too.
kushiba kuko na kuona njaa kuko.
Being filled is there and going without food is also there.
Ninyi umeamini mamoja tu, ukiona njaa na laana gani mimi?
You only believe in one. When you see hunger, you say, what curse do I have?
Ni vizuri kujiuliza kwa sababu Biblia inasema hivyo hivyo, unapopata mema furahi, mabaya yakija fikiri.
Fine. It's good to question yourself because the Bible says, whenever you get good merit, When evil comes, meditate.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Mema yakija furahi, mabaya yamekuja fikiri.
When good come, you marry. When setbacks come, you meditate again.
Lakini ujue tena kuna Mungu kuhuzunisha mtu, tena kuna yeye kumrehemu, maana yeye ni mwingi wa rehema kuu.
But you should know God can grieve someone, and again he can have mercy upon him because he is full of mercy.
Japo shida iko pale, wewe unafikiri, je, ni Mungu anataka anitakase kwa jambo fulani?
Though the problem is there, you think, is it God who wants to cleanse me in certain areas?
Ndio kufikiri kwa Mkristo namna hiyo.
That's why you ought to think that way as a Christian.
Hata haoni kitu, Mungu wa mwanzilishi nisamehe, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo nisamehe.
You don't see anything, but you say, God of the Father, forgive me. God of Abraham, Isaac, and Jacob, you forgive me.
Maana mwanadamu lazima saa yote, popote unapotembea, usijione kwamba wewe muhaki.
Because a human being every given minute, wherever you walk around, don't feel you're righteous,
Mungu nisamehe, mimi ni mwenye dhambi.
but say, God, forgive me, I'm a sinner.
Hata Ayubu naye alisema hivi.
Job too say the same thing.
Kweli ni jaribu kwake, ni mwenye haki.
Truly, it's a temptation to me. I'm righteous.
Shetani amefanya kuamriwa na Mungu aende uguse, lakini hakujivika haki yeye.
The devil has been commanded by God himself to come unto me, but he never justified himself.
Alisema, Mungu nisamehe.
He said, God, forgive me.
Siku ile hata baba aliyopelekwa ripoti, kuna mwana wa kiume amezaliwa, siku hiyo isikwe na giza.
The day I report unto my father that a boy child has been born, that day to be covered with full darkness.
Haleluya!
Hallelujah.
Alinyenyekea yeye, hakujivika haki, lakini hakumtenda Mungu dhambi, kunena yasiyo na maana kwa sababu shida zimemjia, kwamba ni Mungu gani huyu, mbona wandugu hawanioni?
He humbled himself. He never justified himself, but he never committed sin against God, speaking worthless things because the problems that come to him and questioning which God is this. Why don't brethren see me?
Mungu gani nimemtumikia tena niteseke hivi?
Which God am I serving? Again, I suffer this way.
Bwana akamsaidia, akaelewa kuteseka kuko, kuumwa kuko, kupungukiwa kuko, lakini tena Bwana hurehemu.
The Lord helped him. He understood suffering is there, and pains are there too, and deficiency is there too. But again, the Lord is full of mercy.
Ndio maana akaregeshewa marudufu, double double.
That's why he was restored to doubly. Double.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaregeshewa marudufu Ayubu, maana katika mateso hayo yote hakumtenda Mungu dhambi,
He was restored to doubly. Because in all that suffering, he never committed sin against God.
wala hakukosa uaminifu kwa Mungu.
Neither did he misbehave before God.
Amen.
Amen.
Ndio muwe humu mkijua hilo.
That's why you should be here knowing that matter too.
Yanaweza kuja mateso, maana Mungu anakutaka utakasike mahali fulani.
Afflictions can come to your life because maybe God wants you to be cleansed in a certain area in life.
Ni break ili akutakase.
That is a break God has brought in to cleanse you.
Umeenda kando na sheria yake.
You've gone astray from the law.
Haleluya. Maana anasema Bwana anasema ni wapendao huwakemea, alafu nikawarudia.
Hallelujah. And he says, those I love, I rebuke and reprove them.
Inaweza kuwa ni shida imekuja, Mungu anakukemea.
Maybe a problem has come, God is rebuking you.
Sasa unaposema Mungu niokoe, nisamehe, atakwambia tengeneza lile.
Now whenever you say, God forgive me and save me, he'll tell you, amend this area.
Mbona una mawazo yale?
Why do you have these thoughts with you?
Mbona unafikira hii?
Why do you think this way?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kufikiri kuko,
So thinking and meditation is there.
na mjue hilo kwamba Mungu
And you should know that God
hapendezwi na kutesana na mwanadamu,
is not pleased a human being suffering.
tena yeye huhuzunisha, na japo huzunisha tena hufariji.
Again, he grieves. And though he grieves, again he can comfort.
So msiogope shida, msiogope matatizo, lakini mwaminini Bwana Mungu wa
So don't fear problems. Don't fear complications. But believe in the Lord God in Christ our Lord.
katika Kristo Bwana wetu. Yeye ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mtini zina yeye Jehova.
He is God who saves. And issues from death belong to him, Jehovah.
Mimi naendelea kumuona na faraja nyingi sana.
I continue seeing God with a lot of comfort.
Nilipokuwa na mashaka mengi tu 2001,
When I had issues 2001,
mashetani ananiambia utakufa hutaona 2002.
the devils were telling me, I'll die, I'll never see the new year.
Bwana alinisaidia kama tulivyojifunza jana.
The Lord helped me. As we learned yesterday,
Siku ya wokovu nilikusaidia.
a day of salvation, I helped you.
Alinisaidia Mungu wa Baba Missionary kumwamini yeye.
God of our founder Father helped me to believe in him.
Akanipa kifungu hapo kwa Biblia, Zaburi 128.
And he gave me a scripture in the Bible, Psalms 128.
Anasema yeye amchaye Bwana
He says, he who fears the Lord, he'll be blessed and well.
heri itakuwa kwake, kazi ya mikono yake ataila.
The labor of his hand, he shall profit from.
Mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako.
His wife shall be like a fruitful vine in the rooms of your house.
Basi nilikuwa nikisoma hapo nasikia kufarijika, kufarijika, tabu hizi zitaniondokea, tabu hizi zitaniondokea.
So I used to read that scripture and feel a lot of comfort, being comforted. These problems will go away. And these problems will go away.
Mashetani anasema nitakufa 2001, lakini kwa mahubiri yakanipa tumaini, nikamkiri yeye ni Mungu wa kuokoa.
The devils were telling me I'll die that year. But by the preachings, he gave me hope. I confessed he's a saving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe huzuni zile zilikuwa za kupima imani, tena za kunitakasa na laana ya uchungu ni kwa wazazi, uchungu kwa wazazi.
So that sorrow was just weighing my faith, again to cleanse me from the curses I had towards my parent.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikapata imani sana kwa Mungu wangu.
I got a lot of faith from God of the founder.
Zile tabu zilizozipitia zile zilinipa imani kubwa za kuwa hata uone shida hii bado nakumbuka aliyeniokoa siku ile, Mungu wao baba missionary na mama mwanzilishi, hata ile ataniokoa nayo, hata ile ataniokoa nayo, hata ile ataniokoa nayo.
The problems I went through, they gave me great faith that even if you see a problem, I still remember he saved me that time. God of our founder, father missionary, even this matter he'll save me from. Even this matter he'll save me from. Even this matter he'll save me from.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ilikuwa ni tabu nyingi kubwa,
Because they were so heavy for me.
lakini Mungu wao baba missionary.
But God of our founder, father missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu muelewe hilo.
That's why be here understanding all that.
Tusomee Maombolezo 3.
Read for us Lamentations 3.
Nikawa nikisoma mahali hapo Zaburi 128,
I used to read Psalms 128.
hapo mtasoma wenyewe.
You'll read at your own time.
Huko mwisho panasema, uone uheri wa Yerusalemu, tena ukawaone wana wa wanao.
Down there it says, you see the beauty of Jerusalem, and again you see your children's children.
Na mashetani anasema utakufa.
And the devils were telling me I'll die.
Nashukuru Mungu leo nimeona wana wa wanao,
I thank God today I've seen my grandchildren.
kinyume na shetani alivyokuwa anazungumza.
Contrary to what the devil was ministering unto me.
Na kwa kweli ile hali iliyokuweko
Truly the condition I was in,
ilikuwa kweli ni ya kuzikwa kweli, ya nikufuru Mungu na nikate tamaa ya maisha, na kweli mtu aweza kufa na siku zako bado.
truly I was silenced. I was to blaspheme against God and despair in life. And truly you can die before your days come due.
Lakini Bwana kwa maombi ya watu wa Mungu, kwa maombi ya watumishi wake, akanitia nguvu kumkiri yeye katika tabu zile.
But the Lord, by the prayers of the men of God, by the prayers of his servants, he strengthened me to confess him in the problems I had.
Kweli Mungu anasema ajapohuzunisha tena anarehemu.
Truly God says, though he grieves, again he has mercy.
Hata wewe rehema ziko njiani zinakuja.
You too, the mercies are on the way coming your side.
Hata wewe ile shida yako itaondoka.
You too, your problem will go away.
Usikate tamaa kwa Mungu wewe.
Don't despair to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo mlango wa 3 31 mpaka na 3.
Read for us.
Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Basi.
For the Lord will not cast off forever, but though he cause grief, yet will he have compassion according to the multitude of his mercies. For he doth not afflict willingly, nor grieve the children of men.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maana Bwana hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Because the Lord is not willing to afflict human beings or even grieving them.
Ajapohuzunisha tena atarehemu, maana yeye ni mwingi wa rehema.
Even if he grieves again, he'll have mercy, because he is full of mercy.
Basi nikisoma hapo nafurahi.
So once I read there, I'm really happy.
Haleluya.
Hallelujah.
Huzuni zile zote nilizozipitia Mungu alikuwa anaziona, lakini akanitia nguvu kuamini Mungu wa baba missionary.
All the sorrows I went through, God was seeing them all. But he strengthened me to believe. God of a founder, father missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nijapohuzunisha tena mtu huyo nitamrehemu kwa rehema nyingi, maana yeye ni mwingi wa huruma, wala hapendi mwanadamu kuteseka.
He says, though I grieve, again I'll have mercy upon that mercy, because he's full of mercy. Neither is he willing a human being suffering.
So ujapokuwa na upungufu, ujapokuwa na mateso, mwamini yeye Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, ambaye ndiye Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi katika Bwana Yesu aliyetoka kaburini, yuko hai pamoja nasi.
So even if you have some deficiency with you and have issues with you, believe in him, God of Abraham, Isaac, and Jacob, who is God of our founder father and our founder mother. In the Lord Jesus, who came from the sepulchre, he is alive together with us.
Amen.
Amen.
Damu yake inaosha dhambi yote.
His blood cleanses all the sins.
Alipigwa, kwa kupigwa kwake tupone.
He was whipped, and through his stripes we may be healed.
Hatia ya dhambi zetu yeye aliifuta na akaigongomea msalabani, akasema imekwisha.
The written material, he blotted and nailed on the cross. And he said, it's finished.
Kwisha.
It's finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwisha.
It's finished.
Yeye alisema.
He said so.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe unaamini hilo?
Do you believe in that?
Amen.
Amen.
Basi aaminie hiyo ana furaha saa yote, si kwa sababu amekula ameshiba.
That is it. One believing in that will be happy every time. Not because you've eaten enough.
Hata ajapokosa kula kuzuri, anaamini Bwana kesho atanipa kula kwema, maana ananipenda, hapendi niteseke.
Even if you don't eat good again, you believe the Lord, He'll give me to eat good tomorrow because He loves me. He's not willing me to suffer.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ukiwa na imani hiyo na tumaini hilo na furaha hiyo na tazamio hiyo na tumaini hilo, kesho utaona yale mabaya yameondoka, kumekuja mema huu.
So once you have that faith in you, and that hope in you, and that joy, and that anticipation, and that hope, tomorrow you'll see the evil coming and good things coming unto you.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.
Ndio mimi nashukuru Mungu
That's why I really thank God.
amenipa kuona wakati huu.
He has given me to see this era.
Haleluya.
Hallelujah.
So yote hayo Mungu anayafanya, Mungu wa baba yetu missionary wa mwanzilishi, lengo ujue Mungu.
So, all that God of missionary is doing, for you to know God.
Ujapoona huzuni anakupima na kuangalia, utasemaje?
Though you see sorrows, He's weighing you. What will you speak?
Utasemaje?
What will you say?
Je, utanena mabaya au utasema Bwana wamenipa, Bwana wamechukua,
Will you blaspheme me? Or will you glorify the name of the Lord?
ili nikuregeshee kama nilivyoregeshea Ayubu?
For me to restore unto you like I did unto Job?
Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi sihuzunishi mtu, nijapo huzunisha tena nafariji.
And I don't grieve anybody. Though I grieve, I'll still have mercy.
Ndio mjue hayo, msiwe watu wa kuamini mema matupu tu kwenda.
That's why you should know all that. Don't be people who believe in good things only.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi yeye huhuzunisha, tena yeye hufariji, maana ni mwingi wa huruma,
So he grieves, again he comforts, because he is plenty of mercy.
tena huruma zake ni nyingi.
Again, his mercy is so much.
Bora wewe ukubali kurudiwa, ukijua ya kwamba kurudiwa ni kupendwa,
So long as you accept to be reproved, knowing that being reproved that way, it means you're loved.
ukae katika sheria zake kama tulivyosoma jana.
Abide in the ordinances, like we read yesterday.
Amen.
Amen.
Ujifunze kutumika kwa moyo katika kila kazi unayoifanya kwa moyo,
Learn to serve God heartedly. In every work you do heartedly.
katika ile huduma unayoifanya kwa moyo,
Every kind of duty you do in church heartedly.
na kuenenda katika sheria zake.
And walking in his ordinances.
Anasema mtu huyo Mungu atamrithisha mema.
He says, such a person, God will make him inherit good.
Zaburi 119 pale pajana, mstari wa kwanza mpaka wa tatu, soma hapo.
Psalms 119, verse 1 to 3.
Heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake.
Blessed are the undefiled in the way, who walk in the law of the Lord. Blessed are they that keep his testimonies and that seek him with the whole heart. They also do no iniquity, they walk in his ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilichoko
What is there
ni kuwa kamili katika njia zako.
is being upright in your ways.
Haziko kamili, lakini unajifunza kutenda mapenzi ya Mungu,
If they are not upright, you still learn to do the will of God,
kuenenda katika sheria zake.
walking in his laws.
Ujapoenda kando unarudi.
Whenever you go contrary to that, you come back yourself.
Ujapo mwingine amehuzunika, ni jirani yako, pole.
Though your neighbor is grieved somewhere, you say sorry.
Ni mtamka ya kumhuzunisha jirani.
So I utter something to break you down.
Mungu samehe, pole.
God forgive me.
Umerudi kwa sheria yake.
I'm sorry. You come back to the ordinances.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutojivika haki,
Not justifying yourself.
kujua mimi ni mwanadamu, misemo yangu si kamili.
Knowing I'm human, my manner of talk is not clean.
Unalaumika na mkeo na jirani yako na mfanyakazi mwenzako,
You are blamed by your wife, your neighbor, your fellow workmate.
usimchukulie yeye ni mkosa.
Don't count them to be wrong.
Pakumwambia nisamehe, mwambie samehe dada, ndugu.
If you ought to tell them sorry, you apologize unto them.
Namwambia Mungu nisamehe,
And tell God, forgive me.
maana mimi ni mwanadamu,
Because I'm human.
misemo yangu si kamili, kuwaza kwangu si kamili, kutenda kwangu si kamili.
My manner of talk is not complete. My thoughts are not pure clear. How I do things is not pure clear.
Unakubali kulaumika, unakubali kurudiwa, maana kule kurudiwa ndio njia ya wokovu hiyo.
You accept to be blamed. You accept to be reproved. Because being reproved, that is the way to salvation.
Ni mwana gani asiyekubali kurudiwa na babaye?
Which child is not,
Ikiwa tuliwakubali na kuwastahi wazazi wa mwilini,
if you never contained your biological parents, what about him who warns us in the spirit?
je, yeye atuonyaye katika roho? Kwenda njia ya haki ni kukubali kurudiwa, kukubali kusahihishwa,
Walking the right way is accepting to be corrected,
kukubali kukosolewa.
accepting to be rectified.
Na ukijua anikosoaye huyu hanikosoi kwa faida yake, ni kwa ajili ya roho yangu iokoke.
And once you know one rectifying me, not for his own interest, because of my soul to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa ajili ya roho yangu iokoke, kwa ajili ya maisha yangu yawe sawa.
Because of my soul to be saved. Because of my life to be directed.
Ikiwa ulimstahi mzazi wa mwilini,
If you contain your biological parents,
anakukosoa, anakukemea kwa faida yake yeye utende kazi zake kwa ili ziwe nzuri.
he would rectify and rebuke you for you to do his works to be good.
Je, mtu wa rohoni hafanyi hivyo kwa faida yake?
Now, what about one in the spirit? He's not doing so for his interest, but for you to earn a benefit and get good things from God and attain the blessings of God.
Ni ili wewe ufaidike, upate mema kwa Mungu, ufikie baraka za Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo 7, uteremke hapo chini mpaka 10.
Read for us from verse 7,
Waibrania 12:7 mpaka 10.
Hebrews 12, 7 to 10.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahimili. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vyema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake.
Basi
If ye endure chastening, God dealeth with you as with the sons. For what son is he whom the Father chasteneth not? But if ye be without chastisement, whereof all are partakers, then are ye bastards and not sons. Furthermore, we have had fathers of our flesh which corrected us, and we gave them reverence. Shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirits and live? For they verily for a few days chastened us after their own pleasure, but he for our profit, that we might be partakers of his holiness.
haleluya.
Hallelujah.
Sema ni mwana gani yeye asiyekubali kurudiwa?
He says, which son doesn't accept to be chastened?
Msipokuwa na kurudiwa,
If you are not chastened, then so you are bastard sons, not legitimate sons.
basi mmekuwa wana wa haramu, si wana wa halali. Lakini mwana wa halali
But a legitimate son will accept the warnings and accept the teachings and accept to be corrected, because he knows I'm a human being living under the sun.
anakubali maonyo, anakubali mafundisho, anakubali kusahihishwa. Maana anajua mimi ni mwanadamu naishi chini ya jua, naweza tamka kombo, naweza dharau mwingine.
I can utter something wrongly. I can despise other people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mwanadamu, niko chini ya jua.
I'm human living under the sun.
Amen.
Amen.
Ndio anasema mkiwa hamuna hilo basi ninyi ni wana wa haramu.
That's why he says, if you don't have that in you, you are bastard sons.
Ikiwa mliwastahi wazazi wenu wa mwilini, kwa faida yao wakawaonya, kwa faida yao wakawafundisha, kwa faida yao wakawa wakali, kwa faida yao wakawasahihisha, si zaidi baba wa rohoni?
If you contain your biological parents, for their interest they warned you, for their interest they taught you, for their profits they were harsh, for their interest they corrected you. Now it's more a spiritual father.
Na baba wa rohoni utamuona wapi?
Where will you see the spiritual father?
Mhubiri.
The preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikaitwa hapa na mchungaji baba yangu.
That's why I was called by the man of God.
Huyu Rimba amekuwa shetani kwa kazi ya Mungu.
Rimba has become the devil in the work of God.
Go wewe ukafanye kazi zako huko.
Let him go and do his businesses.
Bwana akanijalia kurudiwa.
The Lord enabled me to receive that.
Baba huyo nilimpenda baada ya hapo sana.
I really loved him from there.
Na si kwamba ni baada ya hapo, hata hapo nyuma alikuwa anampenda, lakini nikawa sijamuelewa.
And it doesn't mean from that point, even before that I used to love him, but I had not understood him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini
But when I understood him,
nilipomuelewa, kumbe kukemea kwake huku kote ni kwa sababu ananipenda.
how he used to rebuke me, it's because he loves me.
Maana yeye anajua umaskini wote na ameishi humu akikemewa na baba missionary.
Because he knows all the poverty, and he learned that from the founder father.
Hata mimi ni shahidi.
I bear witness.
Alikuwa anajua yeye hata afikie wema ule si kwa kuchekewa, ni kwa kuonywa na kukemewa na kufundishwa.
He knew for him to attain the goodness he had, he was never pampered. He was rebuked and taught.
Na alijua njia hiyo ukikubali unanyoroka, unatakasika.
And he knew that way, when you accept, you will be cleansed and be directed.
Basi nilipofanya fahamu hilo, si kwa sababu ananichukia, nilimpenda sana.
So once I knew that, so he doesn't hate me, he loves me.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi maana ananionya katika roho wa Mungu,
Because he's warning me in the Holy Spirit of God.
ananitakia mema, nifikie baraka, nifikie uzima kama yeye alivyoupata kwa kurudiwa na baba missionary.
He wishes me good. I attain the blessings and attain the wellness like he obtained through being reproved by the founder father missionary.
Basi nikampenda.
So I really loved him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe ukiona uko kanisani humu, lakini wataka kusifiwa saa yote, kusifiwa.
And when you see you're in church, but you want to be glorified every time, you're wonderful and you're wonderful, you will perish.
Wewe ni wa ajabu, wewe utapotea. Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ni wa ajabu.
You want to be glorified every time, you're wonderful.
Yesu hakuja kuokoa watu wa ajabu.
Jesus didn't come to save those who are wonderful.
Alikuja kuokoa wenye dhambi.
He came to save the sinners.
Amen.
Amen.
Wewe wataka uitwe wa ajabu kila siku,
You want to be called wonderful every day.
utakaa na dhambi zako.
You will stay with your sins.
Ni heri aonyekaye na afundishikaye na ashutumiwaye.
It's better one who is rebuked, and even Jesus was never glorified by anybody.
Hata Bwana Yesu hakusifiwa na mtu. Wewe unatoa pepo kwa nguvu za mashetani,
You are casting demons by the dark forces.
lakini yeye akajua anatimiza mapenzi ya Baba Mungu.
But again, he knew he was fulfilling the will of the Father God.
Ndio maana hata alipopelekwa kaburini hakukaa huko.
That's why when he was buried, he never stayed for long.
Siku ya tatu nje.
Third day, he was out of the tomb.
Haleluya.
Hallelujah.
Nje.
Out of the tomb.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Tusome watu wa kupenda turimba ni wa ajabu. Mimi sikulelewa hivyo.
Don't be here seeking glory.
Hapa sikulelewa hivyo hapa.
I was never brought up that way in this place.
Waajabu wapi? Hata nifanye kazi nzuri, hata niimalize, anasifiwa mwingine.
Wonderful from where? Even if I do anything good and finish very well, other people are glorified.
Kumbe ilikuwa inatafuta ile roho iliyo ndani mwangu pale.
So the spirit in me is the one that was being sought.
Na nilikuwa nayo kweli roho hiyo ya kutaka utukufu kwa wanadamu.
Until I heard that spirit in me, wanting or seeking glory from men.
Yesu mwenyewe akasema, mimi sipokei utukufu kwa wanadamu.
Jesus himself said, I don't take glory from men.
Japo jishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ni wa hakika.
Though I record about myself, my record is very certain.
Najua nitokako na ninajua niendako.
I know whence I come from, and I know wherever I'm heading to.
Ninyi hamjui nilikotoka.
You don't know whence I came from.
Akawaambia hivi.
He told them that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the book of Hebrews.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vyema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake.
If ye endure chastening, God dealeth with you as with the sons. For what son is he whom the Father chasteneth not? But if ye be without chastisement, whereof all are partakers, then are ye bastards and not sons. Furthermore, we have had fathers of our flesh which corrected us, and we gave them reverence. Shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirits and live? For they verily for a few days chasten us after their own pleasure, but he for our profit, that we might be partakers of his holiness.
Umuke nyumbani wataka kusifiwa kila saa.
A wife at home, you want to be glorified every time.
Mume akuite wewe ni wajabu, ni sawa.
The husband to call you wonderful, very much okay.
Ajapokemea wasema mbona hunipendi.
Whenever he rebukes you, you say he doesn't love you.
Ajapoonya wasema hunipendi.
Whenever he wants you, you say he doesn't love you.
Hutatakasika.
You'll never be clean.
Hutatakasika.
You'll never be clean.
Hutatakasika.
You'll never be clean.
Kutakasika humu nyumbani mpaka ufikie mema, hutayafikia.
At home there, for you to attain good things, you'll never attain them.
Kuna siku ya kukemewa.
There are days to be corrected
Maana mume anataka maneno fulani yanyoke,
because the husband wants something to be directed.
lakini kicheko kila siku.
But laughter every day because we are saved.
Maana tumeokoka. Ndio anasema mkasirike, lakini isifike kesho.
That's why it says, be angry, but it should not come.
Jua lisiche na bado na hasira yako.
The sun should not set, you still have your anger with you.
Haleluya. Kuna kukemea jambo,
Hallelujah. You rebuke a matter,
lakini si kwa hasira ndani.
but not with wrath ruling you.
Ni huu ubaya ndio hutaki, lakini huyu mtu unampenda huyu.
You don't want the evil happening, but you love this person here.
Baada ya kukemea hivyo, tunamwambia twende ndugu tukafanye kazi.
After rebuking so, then you tell them, let's walk around.
Sasa usipojihadhari, kesho wasema mbona ameniita tufanye kazi na yeye.
If you're not cautious, tomorrow you'll say, why did he call me to work again?
Alikemea ule ubaya pale,
He rebuked the evil in.
Lakini baba missionary ameisha akisema hivyo.
But the founder father used to speak that way.
Mimi ndugu, hata kama ana ubaya gani, lakini ana kazi iliyo nzuri.
Brother, even if he's so crooked, but he's doing something good here.
Najua aliyemuokoa mpaka amempa kazi hii nzuri, hata huu ubaya atamuokoa nao.
I know whoever enabled him to do this good thing, he'll take away the evil in him also.
Simchukii wala simhesabu kuwa adui.
I don't hate him. I don't count him to be evil before me.
Sasa anaweza kemea tena asubuhi, kwa ndugu, twende Mombasa, twende Mombasa ndugu.
So he can rebuke. Again in the morning, he holds your hand. Let's go to Mombasa, brother.
Wewe useme basi hata yameisha.
Then you say, maybe it has ended.
Maana yake wewe mwenyewe uchukue jukumu la kutafuta kilicho ndani mwangu ni nini, hata nikosee hivi ni nini.
That means you yourself take the commitment to seek around what is dwelling in me. For me to be wrong this way.
Bila hivyo
Without so,
utatakasika.
you'll never be cleansed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema mimi niko hapa ni kama dia la mjini, mbwa la mjini.
That's why he said, I'm here as the dog of the city. A dog in the homestead.
Hata nikiona unyasi nafanya hivi,
Even if I see a leaf or a grass wagging,
utaona mwenye mji anatoka, kuna nini?
you'll see the owner of the home coming out.
Kuna nini?
What is happening here?
Kumbe ameona hii karatasi nafanya hivi.
So the dog has just seen a paper flying somewhere.
Anasema mimi ni dia la mjini.
He says, I'm the dog of the homestead.
Haleluya.
Hallelujah.
Nisikialo naonya, nionalo naonya.
What I hear, I'll put it out. What I see, I'll put it out.
Wewe chukua lilo lako, usiseme alisikia wapi.
You take what belongs to you. Don't say who brought the report to him.
Nafundisha mimi.
I'm teaching that way.
Ukasema kwa nini anasema hivi?
Should you question the way he's teaching and be offended?
Uchukizwe, utaokoka, utaokoka, utaokoka.
You'll never be saved and you'll never be saved.
Haleluya. Na lengo nawatakia ninyi mema, mfikie baraka kama zangu.
Hallelujah. And the aim is, I wish you good. You attain the blessings like I do.
Haleluya. Ndivyo alikuwa akisema hivyo.
Hallelujah. That is how we used to speak here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ikawa nachukizwa, maana kwangu ilikuwa ni laana.
To me, I was offended because for me, I had a curse in me.
Sikukubali maonyo ya baba wala ya mama.
I never accepted my father's warnings or my mother's warnings.
Siku zote baba alikuwa anachukizwa na maonyo yake.
All the days I was offended by my father's warnings.
Mama naye namuita mwanamke hasikizwi.
My mother too, I call her a woman. I don't ought to listen to her.
Hata baba zangu ananitia nguvu, usikize maneno ya mama yako,
My uncles are strengthening me. Don't listen to your mother.
yeye ni mwanamke.
She's a woman in the village here.
Baba anasema nisikizeni mimi, watoto wa kike ndio msikizeni mama yenu.
My father used to say, you listen to me. Girls, listen to your mother.
Basi nikasema mama ni mwanamke, siwezi kumsikiza.
So I totally never counted my mother worthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Akiita Mwazombo, njoo hapa ukae na
When she calls, Mwazombo, come here.
njoo hapa, nataka kwenda kuchota maji, ukae na mtoto.
Come here. I want to go and fetch water. You come stay with your brother here.
Nami nimekuwa mkubwa, maana mdogo wangu alipita
I was a grown-up boy that. My younger brother passed on.
tena, baada ya miaka 3 ndio nikazaliwa.
Then after 3 years, I was born.
Hata na miaka 6 7 mimi bado sijazaliwa, ndio nazaliwa mkubwa wangu.
I was around 6, 7 years. Nobody was younger than me.
Haleluya.
Hallelujah.
Njoo ukae na ndugu yako huyu.
Come stay with your brother here.
Na mwanamke ananiambia nikae na ndugu yangu,
And now, a woman instructing me to stay with my younger brother, surely, had to go and fetch water.
yeye aenda akachote maji. Na baba zangu wadogo wakija, wewe unaitwa baba Mwazombo, ndiwe mzee wa mji,
And my uncle say, I'm the father of the homestead.
wewe una cheo hicho.
Do you have that seniority?
Nilikuwa naitwa Mwazombo mzee wa mji.
I was called Mwazombo, the owner of the homestead.
Maana ukienda kule Pingilikani hata kama umepotea, nataka kule Pingilikani mji wake na Mwazombo, utapelekwa mpaka kwa boma letu ndilo hili.
Because in Pingilikani, when you go to that village, that is Mwazombo's family, you'll be taken to our very home.
Sasa huyo Mwazombo mzee wa mji ndio mimi.
So Mwazombo, the owner of the home, I was the one.
Alafu uniambie sina akili.
Then you tell me I have no understanding. Kick you out.
Kivipi? Na mimi ni mzee wa mji.
How does that happen? And I'm the owner of the home, named that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa nimevaa cheo hicho, nimekuja nacho hapa kanisani
I had that seniority in me. Then I came with that seniority to this place.
kwa baba missionary hapa.
To our founder for the missionary.
Wapi?
Totally never.
Nataka niheshimu hivyo hivyo.
I wanted him to honor me all the same.
Amen.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu wake kwa maonyo na mafundisho.
But I thank his God again. By the warnings and the teachings, I got to a point and discerned the truth.
Nikafika mahali nikafahamu kweli, nikakubali kurudiwa.
I accepted to be reproved.
Mchungaji ndiye akang'oa mizizi hiyo ya laana ya kutokubali kurudiwa tangu kwa babangu.
The shepherd of the Lord rooted out everything, the roots of a curse, and accepting to be reproved at least.
Mizizi hiyo akaing'oa.
He took away all the roots.
Haleluya.
Hallelujah.
Bomu la mwisho ni onyo.
The last bomb, a Wednesday like yesterday, people used to come very many.
Jumatano kama jana walikuwa wanajaa humu. Huyu hapa, huyu
Then he pointed at me.
amekuwa shetani huyu.
Rimba has become the devil here.
Go away.
Let him go his way.
Kazi gani, faida gani huko hapa?
What profit does he bring here?
Na vile napenda Mungu wa baba missionary, nami napenda kumsaidia kazi.
And how much I love God of missionary. And I Really like to help him the work.
Hata ikiharibika na huzunika.
In fact, I'm sorrowful when the work is not moving well.
Leo nimekuwa shetani.
But again, today I've become the devil, surely.
Pepo ananiambia ondoka na uende na usirudi tena.
The devil tells me, pack and leave, go your way.
Nikamwambia pepo muongo kwa jina la Yesu.
I told the devil, you are lying in the name of Jesus.
Niende wapi?
I go where else?
Bwana akanisaidia, nikakubali kurudiwa.
The Lord helped me. I accepted to be reproved.
Alhamisi kama leo asubuhi, Alhamisi kama leo asubuhi
A Thursday like today in the morning, a Thursday like today in the morning,
nikamfuata pale ofisini.
I followed him unto his office.
Kamwambia kweli mimi nimekuwa shetani.
I told him, truly, I have become the devil.
Chagua mistiri hata kama ni mtoto mdogo.
You seek for another person in charge, even if he's young.
Sina kwa kuenda mimi.
I don't have other place to go.
Chagua kiongozi wa kazi hata kama ni mtoto mdogo, mimi nitamsikiliza.
You choose a little of this work here. Even if he's a young child, I'll work behind him.
Lakini ukiomba baraka mimi nami niwe humo ndani.
But when you pray for blessings, I should be in the flock.
Nilisikia huzuni sana.
I was very deep in sorrows.
Kama huyo muombaji haridhiki na kazi ninazozifanya.
If one praying for me is not pleased by the works I do here, I forsook all the employments.
Niliacha kazi zote, nikaacha kutafuta kazi, nimekwaza wazazi wangu na wajomba.
I forsook for employments. I offended my parents and my uncles.
Hapa napo tena nakwaza hivyo hivyo.
Again, in church, I'm still offending.
Mimi nilikuwa nikalia mpaka kesho nalia, Mungu nisamehe.
I'm still crying even tomorrow. God forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa napo nakwaza
So in church also I'm offending.
huyo muombaji namuhuzunisha.
Him praying for me, I'm grieving him.
Sasa mwisho wote nitaenda wapi?
So where will I end?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikamfuata pale.
That's why I followed him and weeping that time.
Huku natoka machozi. Na sitoke machozi ya kuona nimefedheheshwa, nimekubali ni kweli mimi nimekuwa shetani.
I'm not weeping to feel I'm dismayed. I've accepted it's true. I've become the devil.
Machozi si ya kuona aibu nilifedheheshwa mbele za watu.
Tears, not feeling ashamed,
Maana waweza kutokezea kweli ni masamehe, lakini wasikia mbona nimefedheheshwa.
because you can appear for forgiveness, but you feel, why am I dismayed? Okay?
Nimekubali kweli nimekuwa shetani.
I've accepted, I've become the devil here.
Mbona nakwaza watu wa Mungu?
Why am I offending the men of God here?
Haleluya. Maana kwetu nilikwaza wazazi, sikuonyeka kwa wazazi wangu.
Hallelujah. Because I offended my parents. I never received their warnings.
Laana hiyo mbona imenifanya leo nakwaza watu wa Mungu?
Why is that curse making me to offend the men?
Ni nani atakayeniombea mimi?
Now, who will pray for me?
Mungu nisamehe, uniokoe.
God forgive me and save me.
Akaniambia, ndugu, oh, jana nilikwambia umekuwa shetani.
He told me, brother, so did I tell you you become the devil yesterday? Really?
Sasa mimi weka mistiri mdogo tu.
I told him, you find anybody, even a young child, I'll listen unto him and walk behind him.
Hata kama mtoto wa umu mimi nitamsikiza. Akisema fanya hapa nitafanya, fanya pale nitafanya.
If he instructs me, I'll do exactly that.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema sivyo ndugu, nataka mchonyi aokoke hapa ndani.
He said, that is not the case, brother. I want the Chonyi man to be saved in you.
Yule alumeni fifi, wanaume ni sisi.
Feeling we are the real men.
Na hata hiyo shati umevaa umefanya kuomba jirani uende kwa mkweo.
In fact, the shirt you have, you borrowed from your neighbor.
Na hata hiyo pombe ambayo imekulewesha, hiyo chupa nayo umefanya kununuliwa na rafiki yako.
The liquor you feel drunk with, maybe your friend bought you the liquor.
Lakini ukimkuta njiani mchonyi ameonja kidogo chupa moja, anaongea kama dunia yote ni yake.
But when you find him on the way, a Chonyi man with, he's speaking like he owns the whole world.
Na hata hiyo shati amevaa amefanya kuomba jirani.
The shirt he has, he borrowed from the neighbor.
Tena hana tai, amefunga kifungo cha hapa
No tie but button to the top.
tena hakutia ndani na lewa leo.
And he has no touch.
Lakini anasema njoo, njoo, nitakupiga mimi.
Then he says, you come. Are you ready? I'll fight you come.
Nina pesa kama mzungu mjeni alikuja jana.
I have money like an alien.
Nitakununua na watoto wako na mkeo.
I'll buy you the children and your wife.
Come on.
You dare yourself. Really?
Kiburi hicho nilikuwa nacho jamani.
I heard that piece of pride in me.
Japo mimi sikufikia kulewa.
Though I never go to drunkenness.
Sikufikia kulewa paka kwenda barabarani.
I never go to drunkenness and walking in the streets.
Lakini hapa ndani laana.
But in me a curse.
Mtu ukidharau babako, umuone si kitu.
Once you despise your father and never value him.
Missionary alinifundisha hivyo.
Missionary taught me so.
Kiburi huingia mtu anapoona baba hana maana.
Pride comes to you whenever you don't esteem your parents.
Sasa unaingiwa na kiburi cha kujitumai.
Now pride and being defensive.
Mtu kama huyo kuonyeka si rahisi.
Not easy to take warnings.
Laana ya kiburi huingia mtu anapofikia kudharau babake au mamake.
Whenever you despise your parents, pride comes unto you.
Kwa njia yoyote ile unaingiwa na roho ya kiburi.
In any way whatsoever. The spirit of pride dwells in you.
Kiburi kitakuingia.
Pride will just intrude unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kila uendako hutaki kutolewa makosa, hutaki kusahihishwa.
You'll see wherever you go, you don't want to be corrected. You don't want to be rectified.
Ni mkubwa kazini, ni mkeo, ni mumeo.
Whether your boss at work, your wife maybe, beat your husband.
Tena kwambia kukuokoa unasema hapana.
He'll tell you something to save you, but you say no, no, no.
Kiburi.
Pride.
Oh, na ni kweli.
Okay, and it's very true.
Nikakubali mimi na kiburi cha uzima kweli.
I accepted I have the pride of life in me.
Kiliniingia kwa kudharau babangu na mamangu.
It came because I despised my parents.
Mama namuita mwanamke hawezi kusikiliza.
My mother, I call her a woman. I don't ought to listen to her.
Ndio maana hata nimekuja hapa mbele za baba missionary, naye nachukizwa naye.
That's why before the man of God missionary, I'm still offended by him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikakubali mimi, Mungu nisamehe.
I accepted and said, God forgive me.
Akanambia, ndugu, si mimi unayenichukia, baba yako na mama yako, rudi huko.
He told me, brother, you are not hating me, but your father and your mother, go back to the village.
Nikakubali.
I accepted.
Leo mimi nashukuru Mungu wa baba missionary mama mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu kumeumbika bonde hapa ndani.
Today, I thank God of the founder father. In the name of Jesus, a valley has been created in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Hapa ndani kumeumbika bonde.
Hallelujah. In me, I have a depression in me.
Amen.
Amen.
Unisahihishe, uniite jina gani?
You correct me and call me whatever name.
Ni kweli mimi ni mwenye dhambi, maana Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi, hakuja kwa wenye haki.
It's very true I'm a sinner. Because Jesus came to save the sinners. He never came for the righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na Mungu wa baba missionary mama mwanzilishi, katika jina la Yesu anafanya kazi na wanyenyekevu.
Hallelujah. And God of our founder, father, missionary, in the name of Jesus, He is working with the humble.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ndugu zangu, laana iko.
That's why, brethren, a curse is real.
Ukiona uko humu mpinzani, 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 ni laana iko.
When you see you are here opposing and objecting issues, that must be a curse.
Ulipinzana na babako, iwe ni baba mlezi, ni ndugu yako mkubwa, ndio mliachiwa waleo huku msikia.
You opposed your father. Beat your foster father. Beat your elder brother who brought you up. You never listened to him.
Baba aweza kuwa ni ndugu yako mkubwa ndiye alikuwa anakulea, au ni jirani alikuwa uko mikononi mwake anakulea.
Your father can be your elder brother. That is the one who was keeping you. Maybe you were under your neighbors.
Huyo ndiye babako huyo, anakuonya kama baba angekuonya, anakuonya kama vile mamako angekuonya, na ukaona mimi siwezi kumsikia mtu kama huyo.
That is your father, that too. He's warning you like your father would have warned you. He's warning you like your mother would have warned you. And you feel like, I can't listen to this person.
Utapata laana kokote utakakoenda.
You will get a curse. Wherever you'll go, you will see one correcting you, will never listen to him.
Utaona mtu anayekuonya kwa ajili ya mema yako, utaona humsikii, ukubali kusahihishwa, na hivyo ndio utapotea.
You don't accept to be corrected, and that will end in perdition.
Utaona unaingiwa na kiburi.
Then you'll have pride coming unto you.
Mahali wandugu wamekaa wanaongea maneno ya maendeleo, wewe utapewa kuwa una imani kubwa.
Where brethren talk about progress, you will be given to have mega faith in you.
Ndio mimi roho ya kiburi ilinifanya nichelewe maendeleo hapa hapa.
That's why that spirit of pride made me to get led to blessedness.
Nimejenga nyumba ya udongo, bado ule mti wa kuweka pale mrefu ule,
I constructed a house, a muddy house. Now I was just waiting to get one long pole
maana ni nyumba ya gable huku na gable huku.
because I had gables on both sides.
Nimeweka nguzo ndefu hapa na nguzo ndefu katikati na nguzo ndefu.
I had the king post.
Sasa unatafuta ule mti wa pale, alafu niweke mapau,
Now I was looking for the straight pole, then sideways, sideways.
nipaue, niweke makuti, maana sina uwezo wa mabati.
At least I touch, because I never had the capacity to buy the ashes.
Hayo mapao niko nayo, nilikaa miezi nimesema natafuta mti mrefu.
What I heard, I stayed for months saying I'm seeking for a long pole.
Wandugu wako hapa,
Brethren were here.
ile baraka kidogo wanaoipata 100, 200.
The little blessings they get, 200 shillings, 100 shillings.
Wahubiri wenzangu wakienda huku na huku,
My fellow preachers, whenever they go around,
mara nyingine unasikia wenzangu wanaongea, wajua ndugu, maisha ya imani mpaka uwe na maarifa.
at times you hear them talking, you, by faith, you must be very wise.
Hii mara mafuta ya shilingi 10 unatuma mtoto, chumvi ya shilingi 2 unatuma mtoto.
For you, at times you send your children maybe 2 shillings go for salt.
Unaweza kuwa na maarifa.
You can have the prudence.
Leo ukiona umepata 200, 500, kama ni mafuta ya taa waweza nunua kirobo kimoja cha lita 5.
Today, when you get 200, 300, be it paraffin, you can buy a 5 liter and maybe stay for 2 months without buying any more paraffin.
Unajua hii mafuta ya taa naweza maliza miezi miwili nyumbani siitishi mafuta. Na kama kesho nayo ni chumvi, umejinyima hapa na hapa, wanunua hata ya shilingi 5.
Tomorrow, salt maybe. You've denied yourself around.
Unajua hii chumvi hii ina miezi hapa nyumbani.
You can buy for 5 shillings, knowing for months you won't buy salt again.
Kesho utakuta mafuta yako ya kutosha kuliko shilingi 5 kila siku dukani.
Tomorrow you'll have enough paraffin. Instead of 5 shillings, go to the shop. Every day to the shop.
Amen.
Amen.
Hizi zingine unakaranga unakula.
The rest you fry and eat yourself.
Talaumu Mungu bure.
You will blame God for no reason.
Mimi nasema hawa hawana imani.
I say these people don't have faith in them.
Hakulikuwa na mzee Mwengo hapa, wana maarifa mengi.
And we heard Pastor Mwaingo, at times they talk, but I disgrace them.
Mara nyingine wanaongea unasema hawa hawana imani. Imani inasema utalala, kesho itajishughulikia yenyewe.
Because I say you'll sleep tomorrow, God will make a way automatically.
Come on. Kukaa vikao kwa wandugu kama wale wenye maarifa mengi, hata wamejenga kwa kile kidogo wanachobarikiwa.
Sitting with such brethren, with a lot of prudence, they've constructed with the little they have.
Mimi nasema huku ni kukosa imani.
I say they lack faith in them.
Ati
You know,
nikashindwa na mtu ule mrefu
I could not find that one long pole.
na wandugu wana maarifa.
And brethren had the knowledge.
Kiburi ni kibaya.
Pride is sober.
Amen.
Amen.
Sitaki kuwasikiliza watu kama wale.
I never wanted to take their issues.
Naona kama nina imani kubwa kwa Mungu wa mwanzilishi.
I feel like I have great faith in God of the founder.
Na wandugu hao walinitangulia, wana maarifa mengi ya maendeleo.
And these brethren came before me. They had a lot of knowledge with them.
Nikawa nakuta nyumba iko kavu kila saa tu.
My house was dry every time.
Ndio siku moja nikajaliwa kusikiliza.
That's why one day I was unable to listen.
Nikawa na Alphonse Mganga marehemu na wengine
I heard the late Alphonse Mganga and other fellows talking together, talking about construction.
wanaongea mambo ya kujenga, hata yeye na nyumba yake pale chini.
He had his house down here.
Unajua mti kama ni mfupi
If a pole is short,
unaweza kuchukua kule kwa mambo kwa kuchonga hivi.
you can chop one side and this other short, then join it this way.
Huu nao ukauchonga ukaunganisha hivi. Basi Mungu akanijalia kuwasikiliza.
So God enabled me to listen to them.
Sasa ukiuchonga alafu gonge misumari.
So if you chop it and nail it together, and they never knew the problem ahead,
Na hawakujua mimi na shida gani. Walikuwa wanaongea tu maarifa, maana walikuwa wana vibanda vyao wanajenga.
they were just sharing their own stories.
Oh, hata nguzo yaweza kuwa iko hivi kombo, wewe watafuta zile za straight za kunyoka tayari.
Okay? A pole can be bent. You're only looking for the straight ones.
Hata ile iko kombo hivi inakatwa kidogo ge, alafu inafanya krrr, alafu watia kibanzi.
Even the one that is bent, you can cut it halfway, then straighten, then you connect with another one, then you see that.
Unaona pamenyoroka. Na pale pale kombo nako utaona nguzo imenyoroka.
And the other side too, you'll see you're having a very long pole.
Wewe ukienda msituni watafuta zile za kunyoroka tupu, za kunyoroka tupu.
When you go to the bush maybe or the forest, you'll say there's no straight pole here.
Utasema msitu hauna nguzo. Kumbe zile za kujengea waziacha.
Yet the ones to construct for you are leaving them in the forest.
Nikaondoka pale. Sikuwaambia.
I left there. I never told them.
Kumbe nachelewa miti. Na miti niko nayo.
And I had a peace with me.
Siku hiyo nilipojaliwa kusikiliza wandugu, niliondoka kimya bila kuwaambia.
That day when I was enabled to listen to brethren, I left quietly without telling them.
Asubuhi yake nilichonga mti nikaunganisha, nikaunganisha, nikaunganisha.
The following morning, I joined the half pieces I had.
Kagonga misumari nikauweka tayari.
I nailed already on the roof.
Nikapaua.
Then I roofed.
Wiki hiyo niliweka makuti ge.
That week, I roofed with the palm leaves.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiburi ni laana, lakini kwa kusikiliza wandugu.
Pride is out of a curse, but through listening to preachers and brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema,
So, our God is so good.
ndio maana hatuachi maneno mengi haya kutuokoa.
That's why you don't forsake these words meant to save us.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi, hilo nalochukua hilo nalo hilo.
So when we go for prayers, take that too.
Je, wewe una roho ya kukubali kurudiwa?
Do you have a spirit accepting to be reproved?
Amen.
Amen.
Una roho ya kukubali kurudiwa au unaishi humu mtu ulichukizwa wapi?
Do you have a spirit accepting to be reproved? Or you live here offended somewhere?
Mwanamke yule wa jana tuliyesoma alisamehewa dhambi zake zilizo nyingi, maana alipenda sana.
The woman we read yesterday in the Bible, she was forgiven her many sins because she loved much.
Kupenda sana maonyo unapenda, kukemewa unapenda, kurudiwa unapenda, utasamehewa dhambi zilizo nyingi sana.
The loving, warning she loved much, being rebuked you love, being reproved you love, you'll be forgiven your many sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo tukaenda kumuomba Mungu wetu, ametujalia neema ya kuiona jioni ya leo.
So when we go to pray to our God, He has enabled us the grace to see this evening.
Barua ziko hapa, zingine ziko pale, mahitaji yao tuwaombeeni Mungu awatimizie haja za mioyo yao, tena waponye haja za mioyo yao, waokoe sawasawa na haja za mioyo yao, tena waponye sawasawa na haja za mioyo yao.
Prayer requests are here. Some are there in the box. Their needs. We pray for them, God, to fulfill their heart desires. Again, to heal them their heart desires. Let Him save them according to their hearts. And again, heal them according to the desire of their hearts.
Amen.
Amen.
Maana wameleta barua zao wakiwa wana imani kwamba tukipiga magoti Bwana atasikia.
Because they brought their prayer request here, believing very well that once we kneel down, the Lord will hear.
Huku Samburu kuna ishara, kuna watu wanaamini Mungu wa mama mwanzilishi.
In Samburu, there's a sign. There are people who believe in God the founder.
Jana walipiga tena simu huko.
Yesterday, they called again from this side.
Sijui ni mjukuu wa huyo mama aliyepiga, sijui nani.
I don't know the grandchild to that mother who called the other time.
Nyumba ya Zuma hiyo.
That is Zuma's family.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanasema hapa kuna mjukuu wa mama hapa.
They say there's a grandchild here to our mother.
Mtoto wa grade 9
In grade 9 right now.
amepagawa tangu juzi.
Crippled and confused from the other day.
Analipuka.
And just speaking out violently, saying there's a lot of noise.
Anasema anaona mashetani, ni makelele. Tatu tumeshindwa akili.
They could not even.
Wazazi wake wanasema wewe yaonekana labda alikanyaga sijui nini vitu gani.
The parents say, it seems maybe she stepped on certain stuff.
Na kelele zina wo.
Noise and noise and noise and noise.
Anasema ametushinda.
They say, we can't fix this stuff here.
Wazazi wake wanasema sijui amerogwa na nani, lakini tunaomba uombe.
The parents say, I don't know who has bewitched this child, but we ask you to pray.
Oh, na namkumbuka huyu ni familia hii.
Right? And I remember that family very well.
Mwambie haya, wao wazazi waacheni waseme mengi.
I told them, leave the parents to speak whatever they are speaking out.
Anyway, watoto wa siku hizi wako.
Anyway, today we have children.
Hii runinga hii mara nyingine wanaiangalia.
Normally the television, they watch everything.
Kuna mapicha, kuna hadithi.
There are narratives, there are pictures and videos.
Nikamwambia yaweza kuwa alikaa na kuhadithiwa habari za maneno fulani yanayotisha, kuna nini.
Maybe she listened to something so scary and horrible.
Akapokea, alafu akasikia kuogopa
Then she received and felt afraid.
kule moyoni.
In his heart,
Maana chuo kinasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
because the Bible says corrupt communications corrupts your heart too.
Tena Waswahili wanasema wimbo mui hauimbiwi mwana.
And also the experts say,
Wimbo mui.
some songs, kind of songs are not sung to.
Kuna kitabu cha Mithali kinasema,
There's a book of Proverbs that says,
wajua hao wenye mithali wao wanachanganya kilugha. Wimbo mui, mui wa maana yake wimbo mubaya.
do you know, an evil song,
Mui ni Kigiriama hata ni Kichonyi.
that is a native language, Mui, but it was written in the Swahili, an evil song
Lakini aliandika kwa kitabu cha Kiswahili, wimbo mui hauimbiwi mwana.
is not sung to a child.
Wimbo mui, yani wimbo mubaya.
An evil song. A corrupting song.
Ni wimbo mbaya, lakini uimba naye utamwona anacheza bidi bidi.
This is a song once you sing, you see the child singing and dancing and dancing.
Ah, mbona wacheza disco umemwimbia wewe?
Why are you dancing? You are the one who have sung the song to the child.
Kila saa ndo angaliayo tu.
Every time you're spending your time looking at that.
Ndio wengi hata mwengea laana za kuzini huko na huko, dhambi nyingi.
That's why many have curses of committing adultery.
Maana watu wa kuangalia simu na mambo mabaya mabaya, mapicha mabovu mabovu, watu wameinama kama ambao wanalima,
Because you are people who look at all very evil pictures and nasty photos in your photo phones, and the breast outside and legs raised up.
matiti nje, miguu juu, ndio wewe una scroll tu saa yote.
That is what you're scrolling every time in your phone.
Hata kama una kiroho gani kitaisha.
Even if you're so spiritual, it will be rooted away.
Hata kama una kiroho gani kitaisha.
Even if you are very spiritual, it will vanish down.
Hata kama una kiroho gani kitaisha.
Even if you are very spiritual, it will go away.
Haya ndiyo yatakuja moyoni mwako.
This is what will mount in your heart.
Utaona dharau mkeo na dharau mumeo.
You'll despise your wife. You'll despise your husband.
Kesho utaenda kwa mpango ya kando.
Tomorrow you'll get out of your marriage
Maana ulisikiza wimbo mui.
because you listen to a corrupting song.
Takule kwangu na kajukuu kiume pale.
Even in my home, I have my grandchild, a boy.
Unakaona kanajua kizungu.
I see him talking English.
Sema come here, come here. Ah.
Come here, come here.
Kadogo sijui ni miaka 2 sijui.
A very young boy, I don't know, 2 years.
Ah.
Really?
Come here.
Come here, he says.
Nyanya, come, come.
Come.
Ukimpa kitu thank you.
When you give him something, he says, thank you, walking around.
Na anashindana na anaongea kizungu.
And who is staying with him talking English?
Akiona ile Cocomelon, watoto wanacheza, wanaongea kizungu, utamwona yuko hapo.
When he sees the Cocomelon, the children, the program, the kids are speaking English, you'll see him staring and very concentrating.
Haendi mbali, apige magoti.
He can't go far, kneel down and listen to everything.
Kumbe hivi anajifundisha hivi.
So that way they are learning.
Come on daddy, come on babu, come, come.
Babu, njoo huku.
Yeah, sit.
Keti.
Kumbe viliwekwa mule kufundisha watoto.
So they were programmed to teach the children.
Ndio huwa anakataa wale wakubwa wakija wanafungua vingine
That's why I normally deny others when they come.
vyao vya masura ya manyama.
They have
Utaona anakesha kuota.
their animation scaring them, dreaming scary things.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hii maruninga imewekwa, kuna maneno ya kujifunza na maneno ya kujifunza.
That's why the televisions were said, there are things to learn and there are things not to learn.
Na ni hizi simu pia hizi.
And also the phones we have.
Hata kama una kiroho namna gani, hata kama bishop na tai kubwa, lakini umenaswa na shetani kuangalia maneno ya mapenzi nini nini nini.
Even if you're very spiritual, even if you have a big time as a bishop, but you've been trapped by the devil to look at the love issues.
Pepo anakwambia hata angalia ili ukajifunze, ukafundishe watu.
The devil tells you, go learn, go and teach people.
Utanaswa na shetani.
You'll be trapped by the devil.
Hii Biblia inatosha kusoma na kufundisha watu.
The Bible here, it's enough for you to read and teach people.
Sio simu usome ndio ukafundisha watu.
Not your phones.
Utaona amani na mkeo hamna.
You'll see no peace with your wife.
Ukilala unaota mpango ya kando,
When you sleep, you think of going out of your marriage, and tomorrow you'll end up going there
na kesho utakujaenda huko. Maana ulisikiza wimbo mui.
because you listen to a corrupting song.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya ni wakati wa maombi.
Now, this is a time of prayers.
Twendeni kwa maombi.
We go for prayers.
Mkiniacha mimi tutakesha hapa.
If you give me more time, we'll stay overnight.
Kwa hivyo maombi yetu, wako hapa wandugu na wadada, tuwaombee Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
So our prayers, brethren are there, we pray for them. God to fulfill their heart desires peacefully.
Bwana atuokoe na kila lisilofaa, kila lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo ndani ya kanisa lake, katika taifa letu Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na dunia nzima.
The Lord to save us from all not worthy. All not worthy, the Lord to save us from. In His church, in our nation, Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, the whole world, all not worthy.
Kila lisilo la kufaa, kila lisilo la kufaa, kila lisilo la kufaa, Bwana Mungu wao mwanzilishi atuokoe nalo katika taifa letu, katika Tanzania, ni Uganda, ni Kongo, ni Burundi, East Africa yote na dunia nzima.
All not worthy. All not worthy. The Lord God the founder to save us from. In our nation, Tanzania, Uganda, be it Congo, be it Burundi, the entire East Africa, and the whole world.
Mungu anajua ya kufaa na yasiyo ya kufaa.
God knows what is right and what is not right.
Bwana atupe sote amani chini ya jua hapa, atupe amani, maana tumewekwa kwa ajili ya amani.
May the Lord give peace to all of us. Under the sun here, let him give us peace. Because we've been set for peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanadamu wapewe kupendana, amani iweko kwa wakubwa kwa wadogo.
A human being to be given peace from the young and old, under the sun right here.
Chini ya jua hapa atupe amani, maana sote tu ndugu.
Let him give us peace. Because we are all one family.
Mungu atupe kupendana.
God to give us the love in between.
Mahali penye kupendana hakuna wazee mwenzake baya.
Where people love one another. No one thinking evil against the other.
Ndio anasema katika Warumi 13:8, msiwewe na mtu chochote bali kupendana.
That is how he says in Romans 13:8, oh, no man anything, but loving one another.
Ampendaye mwenzake amtendee neno baya.
One loving his fellow doesn't do good, doesn't do evil.
Kule kusema usizini, usiue, usiibe, yote imejumlishwa katika neno moja, mpende jirani yako kama nafsi yako.
That you don't commit adultery, don't kill. All that is comprehended in one, that love thy neighbor as thy own self.
Na ampendaye mwenzake amtendee neno baya.
And one loving his fellow doesn't do evil unto him.
Wanadamu wapewe kupendana, wakubwa kwa wadogo wapewe kupendana.
Human beings to be given to love one another. Young to old, be given to love one another.
Haleluya!
Hallelujah.
Chini ya jua hapa watu wakipendana wanakuhurumiana, na amani ndio Mungu ametuweka tuwe nayo.
Under the sun where we are. Once people love one another, they are merciful to each other in peace. That is why God has set us to have here.
Bwana atuokoe na kila sio la kufaa.
May the Lord save us from all not worthy.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kama una lako ni fundisho, mwambie Bwana niumbie niwe yule akubalie kurudiwa tena, unijalie kuwa yule apendaye, unisamehe na kuniponya kila kuchukizwa kulikoingia ndani mwangu.
If you have your own matter too, be it a teaching, tell the Lord to enable you. Better is one who is accepting to be reproved. Again, enable me to be one who loves. Forgive me and heal me from all the offenses that have got unto me.
Bwana unisamehe, uniponye, unijalie kule afuataye wewe kwa moyo, kwa kupenda, ili nifikie wema wako na utakatifu ulioniitia na mema ulioniitia chini ya jua.
Lord, forgive me and heal me. Enable me to be one who follows you heartedly and with love, so that I attain your goodness and the holiness you called me for, and the goodness you called me for under the sun.
Ndio nakwambia jana, siku ya kukubalika anasema nilikuokoa, na siku iliyokubalika na alikusikia.
That's what I tell you yesterday. An accepted day, he says, I saved you. The accepted day, I heard you.
Siku iliyokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni sasa.
The day accepted is today. And the day of salvation is now.
Unapoonyeka uonyeke, unapofundishika ufundishike.
Whenever you are given the warnings, and whenever you are teachable, be teachable.
Haleluya!
Hallelujah.
Pige magoti tumuombeni Mungu.
We kneel down and pray to our God.
I didn't end the testimony from Samburu.
Jana tulipoomba
Yesterday after prayers,
Mungu amwanzilishe asamehe
God of the founder to forgive
na kila hofu iliyomwingia mwana huyo.
from all the fear that came to that child.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana muondolee.
And the Lord to take away.
Asubuhi akanipigia simu.
In the morning they called me.
Sasa asubuhi wanipigia simu tukiwa pale ofisini tunaongea.
They called me at a time I was in the office.
Lakini nilipofika nyumbani nikapiga.
But getting home they called.
Kasema ni mimi wa jana wa Samburu.
They said, we are the ones who called you from Samburu.
Yule mwana nilimwambia huyo tumeomba atalala usingizi mzito.
I told them we pray the child will sleep so soundly.
Aminini shetani ameenda.
Believe the devil has gone away.
Wakasema ni kweli. Tulipomaliza maombi alinyamaza na kalala mpaka asubuhi.
They said it's very true. After the prayers, the child was very quiet and slept overnight.
Ameoga, amevaa uniformu, ameenda shuleni.
In the morning, and that is it again, the child has gone to school.
Alilala kweli usingizi mzito.
The child slept soundly,
Na sisi tuliomba baada ya maombi nikasikia zi.
and we prayed after a while, the quietness.
Nikawaambia huyo atalala usingizi mzito bwana shetani ameenda.
I told them he slept that way because the devil has gone away.
Na amepona.
And the child has been healed.
Kasema kweli alilala.
They said, it's true, the child slept soundly.
Alipoamka akaoga, akavaa uniform yake.
When he woke up, he washed himself.
Hata hivi ameshinda shuleni.
Right now, he has stayed in school.
Mungu wa kazi,
God of works,
Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi
God of a founder, father missionary, and a founder mother.
katika Kristo Bwana wetu.
In Christ our Lord.
Anasema wanaonitumaini mimi hawatatahayarika,
He said, those who hope in me will never be ashamed.
wanaonifanya mimi kuwa msaada wao
Those who make me to be their help will never be ashamed.
hawatatahayarika. Amen.
Amen.
Tusimame na waomba.
We stand up.
Tufunge macho na ndugu mmoja tufungie ibada kwa maombi.
Close our eyes, one brother too close with a prayer.
Wa kazi katika mtumishi wako Ishmael. Saa hii na dakika hii nanyenyekea chini uwezo wako na nguvu zako nikiwa na kutukuza kwa ajili ya kwamba umekuwa pamoja nasi, tumekuona dhahiri ukifanya kazi katikati yetu ukimtumia mtumishi wako jioni leo. Menena nasi kutoka jana Mwokozi, jinsi vile ambavyo tumepotea njia, lakini asante kwa upendeleo wa ajabu ambao Bwana umetukirimia sisi waja wako. Bwana, kumtia nguvu mtumishi wako, kunena kwa ujasiri na mifano iliyo nyingi, jinyenyekeze na kuzishuhudia njia zake. Yesu mwana Mungu hai, wewe tumekuta ya kwamba wewe ni mwaminifu, na ndio sababu jioni leo tumekuwa mahali hapa kwa ajili ya kulilia vilio vingi ambavyo vimeletwa mbele zako katika mtumishi wako Bwana. Asante kwa sababu tayari umekwisha kutimiza yaliyo mema, tayari umesikia maombi ya mtumishi wako Yesu mwana Mungu. Asante kwa kuwapa wote haja za mioyo yao. Asante mwana wa Mungu aliye juu kwa ajili ya mengi ambayo umempa mtumishi wako jioni leo kutusaidia ili Bwana tukapate kufikiria wema wako. Asante mwana Mungu aliye juu, nikijua hakika yote ambayo Bwana tumekulilia jioni ya leo umekwisha kusikia, lakini pia umetenda, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mbariki kwa viwango vya juu Yesu mwana Mungu, usimwache. Ametutakia yaliyo mema ambayo tuna imani Bwana tutayaona dhahiri. Basi usimpungukie katika ndani ya maisha yake, yeye ni mwanadamu, usimwache mtumishi wako. Nenda Bwana kapate kumbariki katika viwango vya juu, ukimpa yaliyo mengi kwa ajili yetu tukapate kupona na kuokoka. Yeye pamoja na nyumba yake usiwaache, watoto wake usiwaache, wabariki vivyo hivyo katika viwango vya hali ya juu Mwokozi. Hayo yote hatungeweza kuyapata na kusikia, lakini ni kwa ajili ya maombi ya thamani uliyompa mtumishi wako Mishina Mzee Elisha. Basi nyumba hiyo usiiache, kuliko mdogo kuliko mkubwa, Mwokozi usiwaache, lakini uwe pamoja nao siku baada ya siku, uwabariki katika viwango tofauti tofauti, mwana wa Mungu, ili Bwana nyumba hiyo tukiiona ikiwa ina amani na furaha, jina lako litatukuzwa. Asante mwana Mungu leju. Basi tumeanza ibada hii mikononi mwako, na hivi nairudisha mikononi mwako Mwokozi. Utufumue kwa amani kila mmoja mahali ambapo ametoka. Yesu mwana Mungu, ukapate kumfikisha nyumbani kwa amani, jina lako litukuzwe. Asante mwana Mungu leju, nikijua hakika umesikia na kisha umetenda, kwa sababu kutenda kutimiza hiyo ni kazi yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sana sote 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 sote.
Amen.
Amen.